DirectorKenny, labda nizungumze tu kitu kimoja. Kwanza mimi sina video production kabisa. People have to know that. Mimi sina video production. Ukiwa na shoot na mtu yoyote, mimi na shoot na director yoyote tu. As long as unajua kuna vitu vingine lazima tuende mbele tujiulize. Inawezekana una nafasi, Mungu akupa nafasi. Usipofanya kazi na mtu labda kwa sababu labda mmekwazana au umemkwaza, haisaidii, inazika tu ndoto yake. Alafu zile tofauti zitaenda zitaisha. Zikishaisha utakuja kujutia ule muda ambao umempotezea mwenzio nafasi ya kutimiza ndoto yake.
Mwana Has_Billion, baada ya maneno kuwa mengi sana mitandaoni, watu wakizungumza kila mmoja narojisikia kuhusiana na Harmonize kumbeba DirectorKenny, wengine wakisema amemuiba, ndo chanzo cha kuondoka Usafini ama ndo chanzo cha kugombana kati ya DiamondPlatnumz pamoja na yeye, kwa mjibu wa maneno ya mitandaoni.
Alafu
Ninayo exclusive interview hii kwa undani zaidi. Wacha nimkaribishe mgeni ambaye ndo kwanza ametutembelea hapa HBTV. Hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho unajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha tuungane moja kwa moja kuisikiliza hii exclusive interview.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
DirectorKenny, labda nizungumze tu kitu kimoja. Kwanza mimi sina video production kabisa. People have to know that. Mimi sina video production. Ukiwa na shoot na mtu yoyote, mimi na shoot na director yoyote tu. As long as unajua kuna vitu vingine lazima tuende mbele tujiulize. Inawezekana una nafasi, Mungu akupa nafasi. Usipofanya kazi na mtu labda kwa sababu labda mmekwazana au umemkwaza, haisaidii, inazika tu ndoto yake. Alafu zile tofauti zitaenda zitaisha.
Mwana Has_Billion, nina imani hakuna ambacho Harmonize amekiacha kuhusiana na yeye pamoja na DirectorKenny.
Zikishaisha utakuja kujutia ule muda ambao umempotezea mwenzio nafasi ya kutimiza ndoto zake. Alafu sio kila mtu anaweza kukukosea kwa kuomba msamaha.
Na of course mimi kazi yangu ni kuendelea kuwasogeza karibu na update zingine ambazo zitakuwa zimejitokeza.
Mwingine anaweza kukukosea lakini asijue jinsi ya kuomba msamaha. As long as kwamba yeye mwenyewe anajua moyoni mwake, na msamaha wa dhati ni ule ambao mtu anajua moyoni mwake kwamba nimemkosea jamaa na hivyo.
Hakikisha umesubscribe na umebonyeza alama kikengele ambacho unajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uendelee kuwa sehemu ya Has_Billion.
Hicho ndio kitu cha msingi. Sio lazima mtu aje akwambie hivi, akwambie vile, akupigie magoti, which is sio kitu kibaya. Kwa hiyo mimi sina tatizo lolote na DirectorKenny ni mdogo wangu, we came from power. Sisi wote ni watoto wa kimaskini tu. Alafu pia tunalingana hata kiumri pia. Kwa hiyo sasa tukianza tena kuwa na matatizo sasa hivi mzee, mpaka tukifika miaka 40 itakuwaje? Si vinyongo vitakuwa vikubwa sana. Kwa hiyo imetokea kwenye kazi tumefanya. Of course mimi nikiwa na video yangu nitampigia pia, nitamcheck. Na hata yeye kufanya kazi na watu wengine haikuwa sababu yoyote ya mimi kutokufanya naye kazi. Hapana, haikufika tu right time. Mimi naamini sana kwenye right time. Na ukiangalia mimi ndo na shoot na video karibu na director yote. Fanya kazi na Ivani, fanya kazi na Askana juzi tu hapo, Kenny, si Msafiri, si Red Shot nafanya nao kazi. Kwa sababu naamini kwenye ushirikiano sana. Matatizo yapo, misuguano ipo tu kwa sababu sisi ni binadamu wala sio malaika. Kwa kukoseana kupo, so tuna mlima mkubwa sana wa kupanda kuiokoa sanaa yetu ya Tanzania. Kwa hiyo sana hivi vitu vidogo vidogo ukiviweka moyoni baadaye vina effect yake inakuwa ni kubwa, afu inaenda ku affect vizazi kwa vizazi. Imagine kwa mfano mtu kama alivyo Ibra, imagine kama alivyo my sister Angela na Kili, Chidi au watu wote wanaona ma manager hapa, kina manager Mchopa. Mimi nikiambia bana huyu mimi simpendi namchukia, ina maana wote nawavalisha sumu. Kwa hiyo it means at the end of the day unakuta familia kwa familia za kimaskini zinachukiana kwa vitu vidogo tu ambavyo kibinadamu tunajua kabisa kila mtu anateleza. Alafu pia sisi makosa yetu kwa sababu tunajulikanaga basi tunafanyaga makubwa sana, lakini kuna watu wanakosana vitu vikubwa mtaani tu hawajulikana na mtu yoyote, wanavimaliza. Watu wanapigana kabisa lakini wanamaliza kiuni na maisha yaendelea. So there's no any issue mimi na my brother Ken, lakini pia sifanyi naye kazi. Mimi sifanyi kazi na director yoyote. When it comes to the video nataka ni shoot, namtafuta director ambaye naona kabisa okay anaweza kufanya, nitafanya naye, ila nitamlipa na shughuli itaisha. Yeah.
Swali la mwisho.
Thank you brother.
Umekuwa ukiandaa festival nyingi, uliandaa Harmonize Tour, lakini pia kuna festival ambazo umekuwa ukizifanya kwa ndani. Mafanikio ya Afro East Carnival kwa ndani ya Tanzania yamefanikiwa kwa 100% mpaka kuamua kupeleka nje ya nchi ya Tanzania?
Yeah, for sure, 150% kwa sababu hata venue ambayo tunaweza kufanya Tabata, you can see the difference na hii hapa ya Uhuru Stadium. Lakini pia imekuwa ni yani kila mtu anahitaji, kwa mfano hizo event za Afro East Carnival ambazo zinafanyika Nairobi, Burundi, Rwanda, itafanyika pia London.
Sio ambazo sisi tunaziandaa, ni promoters na watu wa kule wameona kabisa kwamba it's a platform na ni kitu kikubwa, we can do this together and that's why. So hizo sehemu zingine zote ameenda kuperform Afro East Carnival, bring the culture together, but na mi sio kwamba mi ndo event organizer kama tunavyo organize hapa sisi wenyewe nyumbani, sisi Konde Gang kushirikiana na ETV, EFM tunavyoiweka kwamba okay tufanye hivi, unyama uwe hivi. Hizo zingine zinakuwa ni wao tu wameandaa and put the artists together, then we do. Yeah.
Ripoti ya USA Tour ilikuwaje? Kwa sababu tunaona sasa hivi wakipostia kwamba utakuwa na Europe Tour.
Sasa itakuwa ni radio interview. This is press, bro. Thank you so much. I appreciate. La mwisho.
La mwisho, okay, la mwisho.
Sure.
Umemzungumzia Harmonize sana. Yaani hatujaona namna ambavyo unawazungumzia wasanii wa Konde Music Worldwide, namna ambavyo wamejipanga kuattack stage ya Afro East Carnival. Wakati huo huo pia gusia kidogo namna ambavyo Harmonize atashirikiana, I mean Konde Music Worldwide itashirikiana na record label nyingine nyingine kuwaita wasanii kuperform pamoja, hata wasanii ambao sasa hivi tunahisi wametoka record label fulani, wako kwenye record label ambayo imeanza kutoka taratibu kama ambavyo walitoka.
Sasa sijui nataka nizungumzie kipi. Umesema okay. Nimenote kwamba namzungumzia sana Harmonize kuliko wasanii wengine wa Konde Music Worldwide. Usisahau kwamba Harmonize pia ni msanii, sio manager wa nini. Alafu wasanii wa Konde Music Worldwide washakuwa wakubwa. Unamzungumzia mtu kama hivyo Ibra. Yeye mwenyewe anaweza kuunguruma akazungumza na vitu vikaenda. Washakuwa wasanii wakubwa. Of course mwanzo ilikuwa ni stress. Ukizungumza kama hivi lazima umtaje Ibra, umtaje Angela hivyo. Lakini sasa hivi washakuwa ingawa wanaonekana ni wajukuu lakini washakuwa watu wazima. Washakuwa watu wazima. Unaona? So yeah man, they're good. I think watakuwa na, kama nilivyokuambia, kuelekea Afro East Carnival kutakuwa na press conference nyingi nyingi tofauti. So nadhani Ibra atafanya kwa wakati wake, Angela atafanya kwa wakati wake, Kili atafanya kwa wakati wake, Chidi pia, hata wasanii wa nje pia. Just someone to sit kama mimi ninavyo explain up how I feel and how it's gonna be. Lakini pia Uhuru Stadium, ukizungumzia stadium, Uhuru Stadium unazungumzia uwanja mkubwa sana hapa nchini kwetu Tanzania, especially hapa nyumbani, especially hapa Dar es Salaam. So ina uwezo wa kubeba, uwanja una uwezo wa kubeba watu wengi. Excuse me. Podium ni ndogo. That's what means love. Thanks for the support, all the medias.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.